Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi ya usiku yanayokujia kwako na mimi Pastor Myamba, na kuna jambo nataka tushirikishane kabla sijaenda kwenye maombi. Maandiko yanasema katika kile kitabu cha Waefeso sura ya 6 na mstari ule wa 11, anasema hivi: vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Leo nataka tujifunze kwa habari ya hila. Watu wengi wanaweza wakawa hawaelewi maandiko yanavyosema hila, ama unaweza kukuta mtu anakuambia huyu mtu ana hila sana. Ni neno ambalo linaweza likachukuliwa kwa wepesi, lakini neno zito sana katika ulimwengu wa roho, kwa sababu tunavyoongelea hila, hila ni kitu ambacho kinakuwa ndani ya mtu ambacho kimepandwa na shetani, kwa sababu baba wa hila ni Ibilisi mwenyewe. Hila ni kitu ambacho kiko ndani, ambacho kinafanya vitu kwa ubaya pasipokuwa na sababu. Mfano, mtu anaweza akauawa. Kwa mfano, tunasikia jambazi ameuawa na mapolisi kwa sababu alikuwa akirushiana risasi. Huwezi ukasema wale majambazi wameuawa kwa hila. Na huwezi ukasema wale mapolisi wamemuua au wameua wale majambazi kwa hila. Hapana. Lakini tunaona majambazi wanapoenda kumuua mtu asiye na kosa, ni hila ile, ni hila. Sasa adui anapoelezewa, shetani, sasa tuzipinge zile hila za shetani. Shetani anaweza akaja kwako na kukutesa pasipo sababu yoyote. Yaani hujafanya chochote, hujamtendea chochote, hila tu ya adui imenyanyuka kinyume na maisha yako. Kwa hiyo tunavyoenda kuomba usiku wa leo, tunaenda kuzipinga hila. Hila ni nini? Hila ni matendo ya uharibifu yanayokuja ndani yako wakati huna sababu yoyote ya kufanyiwa vile. Hila ni nini? Hila ni uharibifu wa nguvu za giza unaokuja ndani yako wakati huna kosa lolote. Hizo ni hila. Kwa hiyo tunapoenda kupambana na hila za shetani, haimaanishi ya kwamba muda wote unaadhibiwa kwa kosa ulilofanya. Lakini shetani ni baba wa hila. Anaweza akaja kwako akaamua tu kutesa, akaweka magonjwa, akaamua tu akaleta hofu, akaamua tu akakutesa kwa namna iwayo yote, akakunyima raha, akakunyima usingizi. Kuna watu ambao hata kulala hawalali, yaani unakuta tu usingizi hauji. Ni hila za shetani. Ukifuatilia ni hila. Unakuta tu adui anakuja anakutesa, unajikuta tu faraka imeingia kwenye ndoa. Ghafla tu mmeamua kuharibiana tu, mmoja anaongea hiki, mwingine anaongea hiki, kila mmoja amemkwaza mwenzie, mwingine analala amegeukia huku, mwingine amegeukia huku, kesho amuongeleshani. Ni fuatilia, unakuta kuna pando la hila. Nguvu za giza zimeweka kitu kinaitwa hila ndani ya maisha ya mtu. Kwa hiyo maandiko pia yanaeleza. Kuna mstari mmoja huo unanifurahisha sana kwenye kitabu kile cha Methali sura ya 19 mstari wa 21. Anasema mna hila nyingi moyoni mwa mtu, lakini shauri la Bwana ndilo litakalosimama. Mna hila nyingi ndani ya mioyo ya watu, kuna hila nyingi. Unaweza ukawa uko kazini kwako ukawa unafanya kazi na watu wenye hila. Hakuna jambo jema litakalofanyika ambalo litakuja sifiwa kwamba ni wewe umelifanya, kwa sababu ndani ya watu wale ipo hila. Shauri la Mungu haliwezi kusimama ndani ya watu wale, kwa sababu ndani yao kuna hila. Na maandiko yanasema hivi, iwapo watanyanyua hila, shauri la Mungu litasimama. Ila wao wenyewe hawawezi wakalisimamisha shauri la Mungu kwako, kwa sababu ndani yao ipo hila. Panapokuwa na hila, hamna jambo jema linalotokea. Mtu akiwa na hila haangalii zuri. Angalia, ndio kuna kitu jifunze hapa. Unajua, unaweza ukawa unafanya jambo zuri kwa mtu. Angalia mtu huyo kama ana hila, fanya lolote ufanyalo, hata ukimbeba mtu mwenye hila atakwambia mbona amenibeba kama anatembea haraka, nataka nianguke nini? Yaani anapoteza ule uhalisia wewe kumbeba na wema kumbeba. Anaangalia hivi, ataniangusha huyu, alafu bwana atazua la kuongea kwa sababu ya hila. Sasa huwa tunapambana na nguvu za giza, na huwa sicheki nazo, na nakushauri na wewe usicheke nazo. Mimi sinaga urafiki na adui, sinaga urafiki na shetani, na ndio maana nikiingiaga kwenye operation huwa nakuwa mkatili katika ulimwengu wa roho. Yaani navunja vunja, yani nikivunja na maanisha kuvunja kwamba asinyanyuke tena. Sinaga urafiki wala sinaga ukaribu, kwa sababu yule ni mtu mwenye hila. Usipomvunja atakuvunja, usipomharibu atakuharibu, kwa sababu ndani yake kuna hila. Ulishaonaga mtu ambaye unamwambia ngoja nimsamee huyu mtu bwana, Ngoja nimsamehe, ametenda kosa, ngoja nimsamehe. Alafu kakuta kusamehe kwako wewe ukigeuka endo anachukua kitu anakupiga nacho. Kwa sababu gani? Yule mtu uliyemsamehe ana hila. Huwezi ukadhani ukatenda jambo jema kwa mtu mwenye hila. Kwa hiyo hata siku moja adui sio kumchekea, kwa sababu hajawahi kuwa na wema. Adui hajawahi beba wema. Adui muda wote ameshikilia hila. Naenda kuomba usiku wa leo, hila iwayo yoyote ya shetani ndani ya maisha yako iondoke. Hila yoyote, hila yoyote, hila yoyote inatoka kwa yule mwovu. Mithali 12:20 nasema hila imo mioyoni mwao wafikiriao uovu, bali wafanyao mashauri ya amani kwao kuna furaha. Kwa hiyo hila ni kitu ambacho kinakaa ndani ya watu wabaya, watu wenye uharibifu. Na ndio maana usiangalie sisi tunaofanyaga huduma huwa tunaelewa. Unamuombea mtu leo, sio wote wanaokujaga kuombewa wana nia njema. Kuna wengine wana hila. Kwa hiyo tunatimiza wajibu wetu wa kazi tulioitiwa, lakini sio wote ambao ukimwombea tena kuongelea vizuri. Unaweza ukamwombea leo mtu, lakini ndani yake kama kuna hila, huyu mtu hawezi akakuongelea vizuri. Huwa anacheka sana muda mwingine. Unakuta mtu anakuandikia message akwambia, mchungaji, mimi nimepiga mara ngapi na haupokei? Anaandika hivi vina hizo anakuandikia, lakini ndani yake kwa sababu kuna hila, anaona hivi, kwa nini mchungaji hajapokea simu yangu? Lakini huyu mtu haelewi ya kwamba mimi ninapokupa chakula na mimi inabidi nipate muda wa kula, na mimi sina chakula tu cha kutoa kama mimi sitakuwa nakula. Kuna nyakati najifungia na mimi natakiwa kuomba, sio nyakati zote na kuombea tu. Na mimi inabidi niombe, na ni wakati mwingine nikae nimshukuru Bwana. Kuna nyakati nyingine nikae nisome neno. Kuna nyakati nyingine nikae nifanye hiki na hiki. Kwa hiyo kuna mtu anaweza asielewe hiyo, lakini ndani yake anaweza akasahau kwamba nilishawahi simama na yeye kwenye maombi kwa muda mrefu. Lakini kama ndani ya mtu ule kuna hila, my friend, hata ukafanya nini hakuelewi, hakuelewi, hakuelewi. Kwa sababu gani? Ndani yake kuna hila. Natamani sana unielewe. Tunapopambana na hizi roho chafu za nguvu za giza, ni hila za adui zinaletwa ndani ya maisha yako. Ninaenda kutamka neno kinyume na hizo hila. Natamka neno kinyume na hila za adui zilizoshikilia maisha yako. Mimi sijajua ni wapi umeshikiliwa, I don't know, lakini what I know, ninaenda kutamka mahali uliposhikiliwa hakuna kitakachoenda kushikiliwa tena, kwa sababu neema ya Bwana imefunuliwa kwako, na mimi ndani yangu ninao mzigo wa kuomba kwa ajili yako. Huo ndio mzigo nilio nao, ninalala nao na kuamka nao, kuomba kwa ajili yako. Natamani kumsikia mtu akiwa huru, akifunguliwa. Na ndio maana ukipokea uponyaji huo unaandika ushuhuda, unautuma. Yaani mimi kiu yangu ni kusikia mtu alikuwa anaumwa alafu leo amepona. Yaani hiyo ndio afya yangu, kwamba najisikia mtu aliyekuwa anaumwa amepokea uponyaji, najisikia aliyekuwa na roho ya uzito amepokea wepesi, hata nisikie mtu aliyekuwa anaumia amepata amani, nisikie ndoa iliyokufa imefufuka tena. Yaani hizo ndio amani, amani, amani ndani yangu. Kwa sababu gani? Ndani yangu natamani wewe ufanikiwe. Sina hila, sina hila. Natamani wewe ufanikiwe, natamani wewe uinuliwe, ndio tamanio langu. Naenda kuomba, natamani kuendelea kuongea, lakini nataka nisiongee sana. Nataka niombe kwa ajili yako, niombe kwa ajili yako, na utamuona Bwana usiku huu wa leo. Utamuona Bwana. Zile hila za adui zilizokuwa zikikushikilia na kuleta uharibifu, unashindwa kulala. Ukilala unajikuta kama vile usingizi wako haujawa mzuri. Unajikuta unaota mandoto mabaya, unakula mavyakula mabaya, uko kwenye ndoto unalishwa mavitu, uko kijijini unafanya sijui nini, makorokoro kibao. Zote ni hila za adui hizo. Nitaenda kuomba kama Bwana alivyonipa neema. Bwana ameachilia mafuta ndani yangu. Ninachokitamka adui anaelewa nini huwa kinatokea. Nikitamka adui huwa anaelewa nini kinatokea. Kwa mimi nataka nende nitamke kwako leo, na nguvu za Mungu zitatembea kwako. Hila za adui zinaenda kuachia. Nataka niombe, nataka niombe. Nataka niombe kwa ajili yako usiku, nitamke neno kwa ajili yako.
Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uliye hai, ninalibariki na kuliinua jina lako juu sana, juu sana. Mungu uliye hai, ninasema asante kwa ajili ya maisha ya ndugu anayenisikia wakati huu. Mungu uliye hai, asante maana umesema tuvae silaha, kwa maana tunachoenda kupambana nacho ni hila za adui ndani ya maisha ya watoto wako. Nami nasimama kama nabii wako, kuhani wako, mtumishi wako uliyeachilia mafuta ndani yangu. Ninaenda kinyume na hila za adui dhidi ya maisha haya. Ninaharibu hila za adui dhidi ya maisha haya, mapando ya nguvu za giza yanayopandwa usiku kuleta mateso, hila za uharibifu zinazoachiliwa na nguvu za giza, Lucifer na malaika zake wakiachilia hila ndani ya maisha haya. Nami nakuja kama mtumishi wako niliyepakwa mafuta kuharibu. Kinywa changu kimebeba uharibifu wa nguvu za giza, na kinywa changu kimebeba baraka zitokazo katika kiti cha enzi. Ninaenda kwa moto wa Roho Mtakatifu ambao umebeba uharibifu wa nguvu za giza. Ninaharibu hila zote, ninaharibu nguvu za giza, ninaharibu mapando ya kuzimu, ninaharibu mipango ya giza, ninaangamiza roho za uonevu katika jina la Yesu. Hila za adui, uonevu unaokuja kwa hila pasipokuwa na sababu, ninafunga uonevu katika jina la Yesu. Wewe unayeonewa na nguvu za giza, unayeteseka wakati huu, uliyebanwa kwenye hali yoyote ya mateso, iwe ni magonjwa, iwe ni kukata tamaa, iwe ni kukosa amani, iwe ni mateso kwenye ndoa na mahusiano, ninaharibu hila zote za adui. Hivi ninavyoongea, ninaharibu hila zote za adui kinyume na maisha yako. Ninatamka neema, ninatamka neema. Kazi za kuzimu zinaanguka, ngome zinaanguka, mamlaka ya giza inaanguka, wachawi na nguvu zao zinaanguka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Hila zote za kuzimu zinaanguka, roho za kuzimu zinaanguka, roho za kichawi, mizimu ya ukoo na familia inaanguka, vazi la kichawi lililovikwa kukutesa linaanguka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Natamka kuinuliwa kwako katika jina la Yesu. Natamka kuwekwa huru kwako katika jina la Yesu. Natamka neema ndani ya maisha yako kwa jina la Yesu. Ninatamka jambo jipya ndani ya maisha yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa maana hila yote haitasimama, hila iwayo yoyote haitasimama, hila iwayo yoyote haitasimama katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninakutamkia baraka usiku wa leo unapolala, neema ya Kristo ikufunike katika jina la Yesu. Hivi ninavyotamka, kuna jambo jipya linatokea. Ninamuona adui akiachia maisha yako, ninaona adui akiachia mikono yako. Kuna mtu mmoja adui ameshikilia mikono, namuona katika ulimwengu wa roho, na utaona kuna vitu vinaachia. Nataka ushuhudie. Naona kuna vitu vinaachia kwenye mikono yako. Hila za adui zilishikilia mikono yako, unafunguliwa wakati huu katika jina la Yesu. Unafunguliwa wakati huu katika jina la Yesu. Unawekwa huru wakati huu. Mamlaka ya giza yote inaanguka, kuzimu inaanguka, uharibifu unaanguka. Hivi ninavyoongea, unapokea kuinuliwa kwako katika jina la Yesu. Ninatamka kuinuliwa kwako katika jina la Yesu. Ninaona hila ikiachia maisha yako, ninaona jambo jipya likitokea ndani ya maisha yako katika jina lipitalo majina yote, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Unaenda kulala usingizi mzuri sana siku ya leo, na utashuhudia kuna mambo yamekuachilia. Hivi ninavyoongea ninashuhudiwa, na ndani yako utaona kuna jambo jipya limetokea. Kuna mambo adui aliyoshikilia yamekwisha kuachia, miunganiko ya giza. Kuna mtu mmoja atashuhudia leo kwamba miunganiko ya giza iliyoshikilia maisha yake haitapata nafasi tena, kwa sababu hivi ninavyoongea imekatika kwa jina la Yesu. Hiki ni kinywa cha kinabii, ninavyotamka neno linatokea kwako. Nikikwambia barikiwa, unabarikiwa. Nikikwambia unainuliwa, unainuliwa. Kwa maana Bwana huangalia vinywa vya manabii wake, maana kinywa cha nabii ni kinywa cha Mungu, akitamka ni Mungu amesema. Nami ninapokutamkia baraka ni Bwana ametamka baraka juu yako. Ninapokutamkia neema ni Bwana ametamka neema juu yako. Kwa hiyo natamka kuinuliwa kwako, natamka kuanza upya. Kuna jambo jipya linatokea ndani ya maisha yako. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana.
Niwakumbushe wale watoto wangu wote, nataka mnisapoti kununua tiles za mlima wa maombi. Niliandika jana niliandika kwamba ninataka kununua tiles. Tuko kwenye kipengele cha kununua tiles kwenye ile hostel yetu, na Mungu anatupa neema. Natamani sana ndani ya miezi miwili ijayo tuwe tumeizindua ile hostel, watu waanze kuja na kuhudumiwa, tuanze kuona shuhuda, ishara na ajabu Mungu akiziachilia. Nikae na watu kwa kipindi kama siku 2, 3, 4, 5, nikifanya huduma kwa ajili yao. Wanaingia wakiwa na hali mbaya, wanatoka wakiwa wanacheka, wakirukaruka kama ndama wa mazizini. Nataka upande mbegu hiyo ya kutengeneza hii hostel. Nataka upande mbegu, mtu mmoja ashike fedha yake, iwe ni sadaka, alafu apande mbegu kwa ajili ya kununua tiles katika mlima wa maombi. Mpaka saa hizi nimeshapata box kama 25, 26, lakini zinahitajika box 300, na ninataka wewe usimame. Sina wasiwasi kwa box kupatikana, zitapatikana tu, lakini nataka wewe ushiriki baraka na wewe utembee kwenye baraka. Kumbuka kuna mambo ya kumkumbusha Mungu. Hata mimi ninavyokuwa na kuombea, ninaangalia historia yako, namwambia Mungu kumbuka, namwambia Mungu kumbuka, kumbuka Mungu aliye hai, kumbuka. Nina kitu cha kumkumbusha Mungu. Kwa hiyo nataka ushike kitu, usikae kimya. Usikae kimya, kwa sababu wewe ni mtoto wangu na ninakuhudumia kiroho, na mimi natamani usimame na mimi katika huduma hii. Ina shauku yangu hii. Ya, shauku yako inaweza ikawa tofauti na ya kwangu. Kwa hiyo simama na mimi, kwa sababu mimi shauku yangu ni kutaka kuona watu wakifunguliwa, watu wakiwekwa huru, watu wakiinuliwa. Ndio shauku yangu. Kwa hiyo nataka useme, uniambie unanunua box ngapi? Box moja ni shilingi 32,000 na tunahitaji box 300. Nahitaji kusikia ukiniambia unanunua box 1, 2, 3, 4, 5, 10, 20. Hata kama unataka uzibebe baraka zote kwa box zote 300, karibu. Nataka mtu mmoja asimame na mimi, na mimi nitatamka baraka juu ya maisha yako, na hizo baraka hazitakuachia, zitakushikilia wewe na uzao wako, na zitafungua milango ambayo hujawahi hata kuiomba. Na nakuhakikishia nikitamka baraka, nitamsihi Roho wa Bwana katika upando hilo unalolipanda kama mbegu ya kununua tiles. Nataka Bwana afungue milango ambayo hujawahi omba, yani hujawahi jua kama una uhitaji wa hilo jambo. Nataka Bwana afungue milango, akutendee muujiza, afanye jambo jipya. Unachokitakiwa, chukua sadaka yako hiyo ya tiles, alafu unaituma, unaniandikia kwamba nimenunua tiles kadhaa. Ninaomba nisipokee pledge iwayo yoyote, nataka nitamke neno la baraka moja kwa moja. Ununue, utume fedha, useme nimenunua tiles box 2, 3, 4, 5, nimeshatuma, alafu nitatamka neno, alafu kuna mtu mmoja atakuja na ushuhuda ambazo hazijawahi tokea ndani ya maisha yako. Kwa hiyo natamka sasa neema na rehema. Roho Mtakatifu, ninaomba ukampe kila mmoja mtoto wangu huyu anayenisikia wepesi. Hila za adui kinyume na kazi hii ya Mungu hazitafanikiwa. Hila za uzito hazitafanikiwa. Roho za kuzimu zinazoleta uzito hazitafanikiwa. Ninatamka kuinuliwa kwa watoto wako, na namna atakavyotamka Roho Bwana, ninaomba ukaachilie baraka za kuinuliwa kwao katika jina la Yesu. Ninatamka roho ya wepesi, ile vita katika ulimwengu wa roho inayozuia mtoto wako huyu asihusike na baraka hizi, ile vita ninainyamazisha kimya, haitanyanyuka tena. Roho ya wepesi itaingia. Kama vile mama mjamzito atamanivyo kuzaa, ndivyo ambavyo kiu itakuwa ndani ya mtu huyu anayenisikia, mtoto wangu huyu katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Unaweza kuwasiliana na mimi ama ukatuma sadaka yako ya kununua tiles kupitia namba zifuatazo: 0744982517 au 0713842123 au 0686953030 au 0625953030. Mungu wangu akubariki na uwe na usiku mwema. Amen.